Tabora, karibu Toronto.
Jana ilikuwa ni Septemba 7, lakini leo ni Septemba 8 ambayo jana tulishuhudia kikosi cha Young Africans jana kilifanya mkutano wake mkuu kujadili maendeleo ya timu yamefikia wapi, ambapo jana wametuweka wazi kwa sasa hivi kikosi cha Young Africans kina thamani ya shilingi ngapi, ambapo jana wameweka wazi kwamba Young Africans sasa hivi ina thamani ya shilingi bilioni 100 za Kitanzania. Lakini pia wakagusia kwamba je, Young Africans msimu uliopita, yani msimu mwaka 2025-26 timu ilitumia kiasi gani, ambapo jana wameweka wazi kwamba Young Africans msimu mwaka 2025-26 wametumia kiasi cha shilingi bilioni 25, ndio hela ambayo iliingia, lakini pia ndio hela ambayo imetoka, yani msimu uliopita. Lakini pia wakaenda mbali wakasema kwamba msimu ujao, msimu wake 2025-26 Young Africans itatumia kiasi gani, ambapo na penyewe walituweka wazi kwamba msimu ujao, msimu wake 2025-26 ambapo Young Africans wao watatumia kiasi cha shilingi bilioni 33 za Kitanzania. Sisi Toronto TV tuliamua tuingie mtaani kujua je, mashabiki wa Young Africans wanajisikiaje kwa hichi ambacho jana kimefanyika katika mkutano mkuu wa timu hiyo. Na sisi tuliamua tujikite kambi mtaa wa Jamhuri hapa mkoani Tabora kujua je, mashabiki wa mtaa huo wanaizungumziaje Young Africans ambapo sasa hivi thamani ilionayo, lakini pia kwa upande mwingine wanazungumziaje ahadi ya injinia ambaye ndo rais wa timu hiyo kuahidi kwamba atawapatia uwanja mashabiki wa Young Africans. Hebu tuwasikilize mashabiki hawa kitu gani ambacho wametuandalia, hasa kile ambacho kilifanyika hapo jana.
Thamani naiona kwa sababu hata ukiangalia mwaka jana tulivyokuwa na miundombinu ya mwaka huu tofauti, thamani ipo, inawezekana ni zaidi ya milioni 100. Inawezekana ukiangalia wachezaji, makocha, benchi la ufundi na asset nzima na uongozi mzima uliopo, inafaa kabisa kuwa na thamani ya milioni 100. Rizika kwa sababu ukiangalia hata usajili uliofanyika ni usajili bora, wachezaji wazuri, wachezaji wana kiwango bora. Hata ukiangalia kwenye mechi za kimataifa, kama kuna mchezaji mmoja Nelson Ekwa, kama uliona, alipiga bonge la goli, alikusanya zaidi ya watu sita mpaka saba akapatia ushindi wake. Kwa hiyo tunafurahishwa kwa kiwango kizuri cha wachezaji waliosajiliwa na tunaiombea timu yetu tarehe 16 ikapate matokeo safi.
Yaani cha kwanza ni kitu cha kujivunia pia na ni furaha kubwa kwanza, kwa sababu hao wenzetu waga wanatambiaga sana, wanajifanya wao wanatajiri ambao ni wa kwanza Tanzania, lakini kwa hali hii tunaamini Yanga bingwa kwa msimu huu pia. Na upande wetu ni jambo jema, kwa sababu ukiangalia wanapofanya uwekezaji kama hivyo wanatupa imani sisi kama mashabiki kwa maendeleo ya timu. Tunaamini kila kinachoenda kufanyika hata kimataifa pia tunaenda kufanya vizuri. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana ambayo sisi tunaenda kujifanyaje, kujivunia zaidi.
Kwanza nimefurahi sana na pia napenda kupongeza uongozi wa klabu ya Yanga Africa. Ni uongozi ulio imara, ulio bora. Naomba na vilabu vinginevyo viige mfano wa klabu ya Yanga. Sawa? Tuna uongozi ulio bora. Sawa? Wenye kujua kitu tunachokifanya ni nini tufanye na una malengo makubwa na klabu yetu. Hivyo lazima vilabu vingine viige mfano huo. Kwanza napenda kumpongeza sana engineer. Sawa? Nampongeza engineer, naipongeza na kampuni ya GSM kwa uwekezaji uliofanya mkubwa ndani ya klabu yetu.
Ndio, uwezekano upo. Naelezea itafanya mambo makubwa sana ndani kwa ligi ya Afrika hii, kwa Yanga inavyoonekana. Itafanya makubwa ndani ya ligi hii, kwa ligi ya mabingwa mpaka ndani ya ligi.
Lakini pia kwa upande mwingine mashabiki wa Young Africans wamegusia uwepo wa rais wao injinia kunao katika kikosi hicho ni mtu wa aina gani, lakini pia ahadi ambayo alitoa kwamba atawapatia uwanja huo, je, itatimia au hapana? Mashabiki wengi wamemwaga maua kwa injinia kwamba ni miongoni mwa viongozi bora kunao katika soka la Tanzania, lakini pia kwa timu yao. Hebu tuwasikilize, je, cheche hizi ambazo wanazimwaga kwa injinia.
Bwana injinia, mimi nimpe pongezi sana. Ni mtu ambaye amejitolea sana sana kwa moyo wake wote kuisupport Young Africans. Amejiweka hadharani kana kwamba hana upingamishi, yani wananchi tunachokihitaji anatupatia, tukitaka hichi tunakipata. Tunafurahi sana uongozi wake. Naamini kupitia na uongozi wake wa Engineer Hersi Said, naamini kabisa ndani ya hiyo miaka 4 tutapata uwanja wetu tutakuwa tunatumia sisi wananchi wenyewe Young Africans bila shida.
Sio kuahidi tu, kwa maneno yake aliyosema binafsi, alikwambia kuondoka Young Africans ni mpaka amalize kufanyaje chakato la uwanja. Endapo halijamalizika hatutafanyaje, hatutamuona akiondoka ndani ya Young Africans. Kwa hiyo tunaamini kwamba hilo swala liko Kimkakati juu chini mpaka hakikishe uwanja tunaupata. Kwa hapa Afrika sidhani kama kuna vilabu ambavyo vinaweza vikawa na mtu kama engineer. Hapa alipo tu ni mtu ambaye ni peke yake ambaye tunaweza kusema ni Mungu tu alimshusha, vinginevyo hakuna ambaye kuja kuonekana kama yeye. Tena sana, tena sana, ni furaha kubwa sana, ni furaha kubwa sana. Mungu tu azidishe tu kumlinda Engineer Rais.
Ndani ya miaka 4 litawezekana. Kwanza mafanikio tuliyopata ni makubwa tofauti na nyuma tulikotoka. Wewe mwenyewe mwandishi, kama nakumbuka, tulikuwa tunaomba kushirikisha kwa bakuli 2017, na hatua tuliofikia ni hatua ndefu sana. Itakuwa na uwanja na ni mambo makubwa na ni mazuri yanayokuja mbeleni. Uongozi mzuri unauona tu kwa vitendo, sio kwa maneno, hapana, kwa vitendo. Na ndio maana narudia kusema hivi, tunaomba na vilabu vinginevyo na wao waige mfano wa klabu ya Yanga, sawa, chini ya uongozi wa Engineer Saidi, sawa, na udhamini. Sio klabu moja inakuwa na mdhamini mtu mmoja, hapana. Klabu iwe na wadhamini walio wengi ili kuweza kuiboresha klabu yetu, na ni viongozi wa kuigwa na wa mfano. Yanga ilikotoka na ilipofikia ni hatua, ndugu mwandishi mwenyewe ukiangalia. Yanga ni klabu kubwa barani Afrika, sio kwa Tanzania tu, barani Afrika kwa ujumla ni klabu kubwa. Ukiangalia uwekezaji wake sasa hivi ipo barani yake ilipofikia ni yake nani, bilioni 100. Ni hatua ndefu sana. Sababu vingi vinatamani kufikia hatua hiyo, lakini vinashindwa kwa sababu havina uongozi uliosimama.
Najisikia vizuri sana na furaha kubwa sana kwa wanayanga wote. Umeona? Kwanza najisikia faraja sana kwa ahadi aliyoahidi rais wetu Engineer Saidi. Umeona? Engineer kuwa ndani ya miaka 4 atatimiza uwanja utakamilika. Tunaomba mapendekezo yawe mazuri ndani ya Yanga na furaha ije kubwa ndani ya wananchi Jangwani. Mimi kwa muono wangu naona ataitimiza ndani 100% kwa jinsi anavyoonekana. Toka ameingia Yanga pale na mafanikio yamekuwa makubwa sana ndani ya Yanga mpaka sisi tunaona jinsi alivyo, usajili mzuri na yeye mwenyewe jinsi uongozi wake ni mzuri. Naombea aendelee kuwepo upeo wa Yanga jinsi unavyoonekana.
Bwana mtazamaji wa Toronto TV, tumewasikiliza maoni ya mashabiki wa Young Africans kwa upande wao wakigusia kwamba thamani ya timu yao sasa hivi inastahili kuwa na thamani ya shilingi bilioni 100 za Kitanzania. Lakini pia tumewasikiliza wakimwaga maua kwa injinia ambayo ni rais wa timu hiyo kwamba ni miongoni mwa viongozi bora ambao hawajawahi kutokea hapa Tanzania. Kutoka hapa mtaa wa Jamhuri mkoani Tabora, langu jina ni Azizi Aziri. Tukutane tena siku nyingine, mwanamichezo wa Toronto Online TV. Say bye bye.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.